Kukufundisha, hebu punguzeni kidogo. Nataka kukufundisha ili kuipata elimu ya Mungu. Haleluya. Ili upate akili ya kiimani. Mathayo 12 na mstari wa 38. Mathayo 12 na mstari wa 38. Tutajifundisha hapa habari ya ishara. Somo kichwa chake linasema ishara na wokovu, kipi cha muhimu, kipi cha lazima? Haleluya. Inasema Mathayo 12:38 mpaka mstari wa 39 mpaka 40, panasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya. Hebu sema kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara. Shika hayo maneno. Haleluya, haleluya, haleluya. Ona, wanaotafuta ishara ni kizazi na cha zinaa. Cheka kidogo basi. Haleluya. Biblia inasema, anasema wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku hii. Na kushukuru kwa kuwa Mungu umenipa nafasi nami kusimama katika hema yako. Nimesimama katika mimbari hii kwa ajili ya kutumika Bwana, nami nakuomba unitumie kwa ajili ya kundi lililoko mbele yako, watu wale ambao Bwana uliwanunua kwa damu yako mwenyewe, wapate kwa watu wa miliki yako, watu uliowakomboa kutoka katika maasi, ili waweze kuwa miliki yako wale wenye juhudi katika kutenda mema. Kwa jina la Yesu Kristo, nipe nafasi, nipe kibali cha kusema na kufundisha, ili neno lako Mungu likapate nafasi mioyoni mwao. Kwa jina la Yesu, elimu yako Kristo Yesu ikatiwe katika ufahamu wao, ili waishi kwa ufahamu, wasiishi kama watu wasio na ufahamu, wasije wakachukuliwa mateka kinyume cha neno lako. Kwa jina la Yesu, wasiwe miongoni mwa kizazi kibaya na cha zinaa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Tuseme amen. Haleluya. Unaweza kukaa. Tufundishane. Sababu ya kukufundisha ili utiwe akili, utiwe ufahamu wa Mungu. Amen. Haleluya. Ndiyo Bwana Yesu anasema hapa, wakamwambia, Tunataka ishara kutoka kwako. Kumbuka waliouliza, Biblia inasema ni Mafarisayo. Ni watu ambao hawakumkubali Yesu. Ni watu ambao walijivunia dini, elimu. Ni watu ambao walimpuuza Yesu. Ni watu ambao walimdharau Yesu. Ni watu ambao hawakumwona Yesu kama ni mtu wa Mungu, bali wao ndio walijihesabia haki. Akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, badala ya kutafuta wokovu, badala ya kutafuta neno la uzima, badala ya kutafuta mafundisho ya kweli ya kimungu, wakamwambia Yesu, tuonyeshe ishara kutoka kwako. Na yeye akawaambia, akitapewa ishara, ile ni ishara hii. Haleluya. Ya nabii Yona, ambaye Yona alikaa tumboni mwa nyangumi siku 3. Mwana wa Adamu, yani yeye mwenyewe Yesu Kristo, si watamuua? Sasa wakimuua atakaa kwenye kaburi. Yeye amesema moyo wa nchi, chini ya ardhi, siku 3. Haleluya. Haleluya. Na ndio ishara kubwa ya Yesu kufa na kufufuka. Haleluya. Mengine yote hayana maana kama Yesu asingelikufa na kufufuka ile siku 3. Umuhimu wa Yesu, umuhimu wa Mungu, umuhimu wa kile alichotaka aje duniani, basi kisingeonekana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa umeona hapo ni watu gani waliokuwa wanatafuta ishara na ni watu gani wanaotafuta ishara leo. Ukiwa na mawazo ya kutafuta ishara, takuangalia huko mbele Bwana Yesu anavyosema. Haleluya. Haleluya. Ishara ni alama, ni dalili ambayo ishara, haleluya, shetani anaweza kuitoa. Amen. Lakini shetani hawezi kukupatia wokovu. Ile ishara shetani anaweza kuitoa. Anaweza anaifanya. Uwezo wa kufanya ishara anao. Haleluya.
Amen.
Lakini ziko ishara za kimungu, za kiungu. Lakini ziko ishara za giza, za kipepo, za uongo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kipaumbele si kutafuta ishara.
Amina.
Ukitafuta ishara, haleluya, nakwambia hivi, sehemu kubwa ya wanaotafuta ishara hawapati wokovu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sehemu kubwa wanaotafuta ishara hawampati Mungu.
Amina.
Ila wao wanadhani walipopata ishara wamempata Mungu. Sasa inategemea hiyo ishara, hayo maajabu au hiyo miujiza, huyu anayeitoa, haleluya, je, inasukumwa na Roho wa Mungu au na roho wa Ibilisi? Je, yeye ni mjumbe wa Kristo katika roho au ni mjumbe wa shetani katika roho?
Kizazi kibaya, kizazi cha zinaa kinaweza kujua hizi ishara zinatoka kwa nabii wa uongo au kwa nabii wa kweli? Kinaweza kikazipima?
Hapana.
Haleluya!
Amina.
Kizazi kibaya, kizazi cha zinaa ni kizazi cha watu wa mwilini, sio cha watu wa rohoni.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nitakueleza huko mbele palivyo. Ngoja nikutajie kwanza maandiko vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hebu tutazame Yeremia sura ya 10. Tutazame Yeremia sura ya 10. Yeremia sura ya 10. Mstari wa kwanza na wa pili unasema, na kufundisha ili uwe na elimu ya kiroho, upate kutiwa akili ya kiroho, akili ya kiimani, akili ya wana wa Mungu, kwa sababu iko roho ambayo inatafuta kuwapoteza yamkini hata walio wateule.
Amina.
Na hiyo roho haikuanzia huku, toka kwenye Torati kule, toka zamani zilikuwepo. Haleluya.
Amina.
Sasa tunasoma Yeremia. Yeremia yupo kwenye Agano Jipya?
Hapana.
Yeremia
La kale.
yupo kwenye Agano na nabii mmoja mkubwa katika manabii wa Bwana Mungu wa Israeli.
La Kale. Amina.
Haleluya. Sasa sikiliza, panasema, enyi nyumba ya Israeli ambayo ndio watu wake, lisikieni neno awaambialo Bwana.
Amen.
2. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Umeona?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, Israeli ambaye ndiye mwana wa Mungu hawezi kushangaa ishara za Mungu wake, maana Mungu wake anajua ni Mungu wa miujiza, anajua ni Mungu anayetenda hayo.
Amina.
Lakini wanaoshangaa ishara ni wa mataifa. Amen. Haleluya.
Amen.
Na ndiyo leo mataifa ndio wanakimbizana hizo ishara. Kwa hiyo shetani ameumba kitu hicho ili wa mataifa waweze kukamatwa, waweze kunaswa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana mataifa hana roho, mataifa hana ufahamu, mataifa ni mtu aliyefichwa siri za Mungu.
Amina. Amina. Amen.
Mataifa hajui neno, mataifa haijui kawaida ya Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ameanzia huko juu, anasema msijifunze njia za mataifa.
Amina.
Yaani hivi, wewe mtu uliyeokoka uwe tofauti na mtu asiyeamini, uwe tofauti na mtu asiyeokolewa, uwe na utofauti katika ufahamu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani usiende mbio pamoja nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mataifa yeye anawazia mambo yake, anawazia mambo ya kimwili. Mataifa hajibidishi katika kumtafuta Mungu. Mataifa hajibidishi katika kutofautisha mambo ya matakatifu na mambo yasiyo matakatifu. Kwa hiyo wewe unafundishwa ili ujue mambo matakatifu yanayokustahili na yasiyokustahili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanaposhangaa wewe uone ni kitu cha kawaida. Amen. Amen.
Amina.
Si umeona hapa wanaoshangaa ishara ni watu gani? Na Mafarisayo walikuwa ni watu wa rohoni waliomuuliza Yesu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mafarisayo ni watu gani? Mnajua Mafarisayo?
Mafarisayo ni watu ambao waliojitenga katika sheria ya Musa ndani ya Israeli ile ile. Amen.
Amina.
Kwa hiyo wao walijitenga wasifuate mafundisho ya Musa, kwa sababu mafundisho ya Musa yalikuwa yanawabana katika mienendo yao. Kwa hiyo wao wakajiengua ili kulipunguza neno, ili kuligoshi neno.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani kuweka mafundisho laini.
Amina.
Mafundisho ya Musa yalikuwa sio laini. Biblia inasema mtu alikuwa akiikosa sheria ya Musa hufa pasipo. Wakasema hata hiyo sheria ni mbaya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ndio mataifa, ndio Mafarisayo.
Amen.
Mafarisayo ni watu wenye dini, watu ambao wanaopingana na mpango wa Mungu, wanaopingana na ukweli, wanaopingana na uzima.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mafarisayo walimpendeza Yesu, walimkubali hawakumkubali? Ili uamini, angalia Luka sura ya 7 mstari wa 30. Soma pale, panasemaje? Habari ya Mafarisayo. Hata leo tunao na kizazi chao kipo. Haleluya.
Amina.
Luka sura ya 30, Luka sura ya 7. Luka sura ya 7 mstari wa 30. Inasema, lakini Mafarisayo na wanasheria walipinga shauri la Mungu juu yao kwa kuwa hawakubatizwa naye. Umeona? Kwa muda wote Mafarisayo walikuwa wanapinga shauri la Mungu kutoka wapi? Katika Kristo. Kila alikuwa anafanya Yesu walikuwa wanalipinga.
Amina.
Amen. Kwa nini walikuwa wanapinga?
Amen.
Kwa sababu hawakubatizwa naye. Na sababu ya kubatizwa ili uwe mwanafunzi wake, ili uwe mfuasi wake. Na kama mfuasi kama anapingana na bwana wake, kama mwanafunzi anapingana na mwalimu wake, kama mtoto anapingana na baba yake, kama muumba kama kiumbe anapingana na muumba wake, kuna nini hapo?
Amina.
Eh? Kama wewe mfanyakazi unapingana na bosi wako aliyekuajiri, kuna nini hapo? Unaonekana nani? Unaonekana adui.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa wakati wote walikuwa wanalipinga shauri la Mungu kwa sababu hawakubatizwa naye. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa kama wewe tumebatizwa pamoja, maana tumeamini kitu kimoja, sisi ni wamoja katika Kristo, tuna imani moja, tuna fundisho moja, tuna Mungu moja.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kama unapinga kile ulichokiamini, wewe ni nani? Wewe ni Farisayo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe miongoni mwetu utakuwa kizazi.
Amina.
Mmenyamaza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini ngoja twende Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Tuangalie haya mambo. Tutaendelea huko mbele. Uanze kujifunza na kufundisha ili uishi na kuijua kawaida ya Mungu wako, ili upate kujua ishara na wokovu. Hivyo vitu usipovifahamu utakuta utaacha wokovu, utakimbizana na ishara.
Amen. Na ndivyo wengi wanaacha wokovu, wanaacha neno la kweli, wanaacha imani ya kweli, wanakimbilia ishara. Ishara haikuletei wokovu.
Amina.
Ishara inafurahisha mwili, inafurahisha macho, inakuridhisha kwa muda.
Amen. Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 13. Panasema angalia hilo neno la kwanza linasema kukizuka. Najua kuzuka? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Leo manabii kila leo wanazuka. Kila leo wanazuka, kila kunakokucha wanazuka.
Amina.
Yaani kuzuka maana yake ni kitu ambacho kinajitokeza ghafla, hakieleweki, kimeanzia wapi, kimetokea wapi, si ndio?
Amen. Amina.
Unakuta ghafla mtu anaitwa mtume, unakuta ghafla mtu anaitwa nabii, unakuta ghafla anaitwa prophet.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wapi alikowekewa mikono haujui kawekewa mikono na nani, kanisa gani, nabii gani. Wamezuka na wanawake na wenyewe wamezuka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Biblia inasema kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu. Haleluya.
Amina.
Yule babu wa Loliondo alizuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tena nasema alitokewa na mzimu kwenye pango, alafu akasema Mungu anamtumia. Mungu ni mzimu. Mzimu manake ni roho za wafu. Haleluya.
Amina.
Akazuka Loliondo akawanywesha watu. Haleluya.
Amina. Kumi.
Biblia ile dawa aliyokuwa anawapa babu wa Loliondo, wanasema ule mti ganda lake ilikuwa ni dawa ya kupakia kwenye mishale kwa ajili ya kuulia wanyama. Kwa hiyo wakipaka ule utomvu, wakimpiga mnyama anakufa. Kwa hiyo ilikuwa ni sumu. Alafu yeye anasema hii ni sumu, lakini ukiamini haitakuzuru.
Amina.
Lakini kizazi kibaya kilienda, kizazi cha zinaa kilienda, kinachotafuta ishara kilienda.
Yes.
Hata waliokuwa makanisani, waliosema makanisa makubwa yanayoamini Mungu anafanya kazi, yalikimbizana Loliondo.
Amina. Ndio. Amina.
Haleluya! Hatusikiliza, ujae imani, ujae neno, ujae roho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Usijue siri za Mungu.
Amen. Yes.
Kama ni kuzuka, wanazuka kila leo, kila leo, kila leo,
Amina. Amen. Amina. Amina.
si ndio?
Amen.
Na wengi hongera mama uliyetambua hilo.
Walikufa. Amen.
Wengine mpaka nywele zikanyonyoka zioti tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sababu ya nini? Kutafuta nini? Ishara.
Amina.
Kanisani mimi nilifundisha, wakanipinga ndani ya kanisa humu. Unaweza kufundisha, kumbe yuko Farisayo hapa hapa.
Amina.
Kazi yake ni kupinga, kazi yake ni kupangua.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Yes.
Alafu ukienda huko unakutana na sumu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Walikufa Loliondo.
Amina.
Na kenyewe kamekuja kufa juzi juzi hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa tuambizane. Ile roho aliyekuwa ndani ya babu wa Loliondo alikuwa ni roho wa nani?
Wa shetani.
Si walisema roho wa Mungu? Si walisema Mungu anamtumia?
Amina.
Sikiliza, kipimo chako kipo kwenye neno.
Neno.
Usipoifahamu neno utaburuzwa kama tairi.
Amina.
Maana tairi inakanyaga kila mahali.
Mahali.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inakwambia kukizuka katikati yako nabii katika Israeli. Alafu tutaangalia kwenye Agano Jipya. Katika Israeli inaambia kukizuka nabii Yao kutembea na ndoto. Sikiliza, ziko ndoto kweli za kimungu, lakini ndoto nyingi zinatumika na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Usipokaa, usipojua siri za neno la Mungu. Sababu leo Mungu yuko kwenye neno, na hata kama unaota ndoto lazima uende kwenye neno. Hii ndoto ni nzuri, hii ndoto ni kweli, hii ndoto ni... Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukipenda ndoto unaletewa mapepo ya ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona? Kwa hiyo kwamba anazuka mwotaji wa ndoto, anazuka nabii au mwonaji.
Amina.
Biblia inasema hapa, akikutolea ishara au ajabu. Unaona? Kumbe anaweza kutoa nini?
Amina. Ishara.
Au nini?
Ajabu.
Ambaye ni nabii wa au mwotaji ndoto wa ishara inafanyaje?
Kwa uongo. Uongo.
Akaitoa ishara na ajabu ikafanyaje?
Ikaonekana.
Sasa usipo makini hapa anasema ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu. Yaani ikatukia, maana yake ikatokea, ikawa kama alivyosema.
Amina. Amen.
Sasa unajua yuko Roho wa Mungu na ziko roho zinaitwa roho za utambuzi.
Amina.
Amen.
Amen.
Na waulizeni swali, mamajusi wale watu walitoka mashariki ya mbali, wale mamajusi, Biblia inasema walikuwa wakiongozwa na nyota, si ndio?
Amina.
Na wakatambua kwamba mfalme wa Wayahudi amezaliwa wapi? Bethlehem.
Amen.
Toka huko mashariki huko Iraq.
Amina.
Amen. Maana wale watu wa Iraq kule. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Watu wa Irani ndio watu waliokuwa wana roho za unajimu.
Amen.
Kama unataka kuamini, angalieni leo hata hapo Dar es Salaam. Hapo Dar es Salaam leo au kwenye miji mingine. Angalieni wanaotoa mambo ya unajimu, wanaotoa mambo ya elimu ya nyota, wanaotoa mambo ya elimu ya ndoto ni akina nani? Wafuatilieni, ni akina nani? Wanani? Waarabu au wale wa Ishmaeli, si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio. Njoo soma nyota yako, njoo, si ndio?
Amina.
Wafuatilie, ni wale wa Ishmaeli. Amen.
Amina.
Na kama utamkuta ni Mkristo, ana pepo la wana wa Ishmaeli.
Amina.
Amen.
Amen.
Ana pepo la Wafilisti.
Amina.
Sawa? Si ndio?
Amen.
Katika Kristo hakuna watazama nyota.
Amina.
Katika Kristo hakuna wanajimu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wale wa majusi utasema walikuwa wanaongozwa na Mungu.
Hapana.
Ni wale walikuwa ni wachawi, wale walikuwa ni waaguzi, wale walikuwa ni wapunga pepo, wale walikuwa ni watambuzi.
Amina.
Kwa hiyo roho la pepo linawasiliana.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Ndiyo. Shetani anaenda kukutabia mambo nyumbani kwako yalivyo. Ni roho. Kwani waganga wafanye ishara?
Wanafanya.
Si wanafanya?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, ni roho wa Kristo anawatumia? Sasa leo kuna watu wanaitwa Wakristo, eti wameokoka, eti ni watumishi wa Mungu, halafu makanisani wanawaambia watu, njoo usome nyota yako, njoo nyota yako ifanyaje?
Irudishwe. Irudishwe.
Irudishwe nyota yako, njoo usafishwe nyota.
Amina. Amen.
Huyu mtu anaitwa nabii, anaitwa mtume, anaitwa mchungaji, anaitwa mtumishi wa Mungu.
Amina.
Je, ni mtumishi wa Kristo huyo? Sawa, ni mtumishi wa Mungu, lakini sio mtumishi wa Kristo, sio mtumishi wa Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Watumishi wa Yesu, haleluya, hawana roho ya kutazama nyota, ya kutazama nyota, ya kutazama mambo ya mwezi huo.
Amen. Amen. Amina.
Hawapo, hayupo.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Wewe usije ukasema wale mamajusi waliongozwa na Mungu. Wale walikuwa ni wanajimu.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa zile roho sasa hivi wengi wao wameacha kule, wamekimbia kwenye majumba ya ibada. Na bahati nzuri leo makanisa mtu yoyote anaweza kalianzisha,
Amina. Amina.
lakini limezuka, halijulikani limeanzishwa kutokea wapi, sababu kanisa ni branchi, yaani kuna mahali limeanzia halafu linazaa matawi.
Amen.
Lakini unakuta kanisa ni ghafla limezukia Temeke, limezukia Mbezi, limezukia wapi, limezukia wapi, limezukia.
Amen. Amina. Yes.
Ukitazama halina chaneli yoyote.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anakuambia hili kanisa liko hapa Tanzania, duniani kote huwezi kuliona, lakini kanisa linaanzia Yerusalemu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huku kwingine ni na nini? Ni matawi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sasa hapa tunakufundisha njia ya kanisa na maisha ya kanisa ufahamu, kwa sababu hao manabii ni shetani na waweka kuzuka.
Amina. Amen. Amina.
Sawa?
Amen.
Wanazuka wazuki?
Wanazuka.
Hawatoi unabii, hawatoi maono, hawatoi ndoto.
Wanatoa. Wanatoa. Wanatoa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unamkuta mtu asubuhi, kila asubuhi anakwenda kutafuta magazeti ya wasoma nyota, herufi J, herufi A, herufi A, anataka kuangalia kutabiriwa kwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Achana na hizo roho.
Amina.
Tatu, mbili inasema ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo.
Amina.
Sababu najua kwa nini watu wanaenda huko. Moja, hawamjui Mungu ni nani. Mungu wa kweli hani nani?
Ni nani?
Imani ya kweli ni ipi?
Amina.
Kanisa la kweli ni lipi? Sababu huwezi kumpata mtumishi wa kweli pasipo kujua kanisa la kweli, pasipo kujua imani ya kweli, pasipo kujua mafundisho ya kweli. Haleluya. Leo watu hawaangi kutafuta mafundisho ya kweli, hawako neno la kweli, imani ya kweli, kanisa la kweli.
Amina.
Wao wanakimbilia kutafuta ishara.
Amina.
Yesu akamwambia hamtaiona isipokuwa ya Yona.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana ishara zingine zote zinabatilika.
Amina.
Ishara ya Yona ya kufa na kufufuka haibatiliki.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 3 unasema, wewe, yani huyo akikwambia na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana, sikiliza, kwa kuwa Bwana Mungu wenu anafanyaje?
Amina.
Anafanyaje? Sema kwa sauti, anafanyaje? Yuwajaribu maana yake nini hapa?
Anawajaribu.
Maana Bwana Mungu wenu yuwajaribu, anawafanyaje?
Anawapima.
Anawapima.
Amina.
Anataka kuangalia ufahamu wenu, anataka kuangalia mnavyomjua, anataka kuangalia, je, ninyi watu mnaosikia? Je, ni watu mnaomwamini?
Amen.
Je, ni watu mnaotii? Anaweza akamleta ili kuangalia, apate kuwajua watu ambao, Bwana Yesu apewe sifa, watu ambao wanaoshika neno na watu ambao baraguza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Gideon, Bwana alipomwambia kawakusanya watu wapeleke vitani, akawakusanya. Haleluya.
Amina.
Akamwambia sasa, ili upate kuwa askari wazuri, wapeleke kwenye mto, wapeleke kwenye mto wakanywe maji.
Amina.
Atakayekunywa maji analamba kama mbwa. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Mweke kando, mweke kushoto. Atakaye kunywa maji amechuchumaa, haleluya, mweke kulia.
Amina.
Sasa wakaenda kule mtoni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Huu ni mto, huu hapa ni mto.
Amen.
Sasa askari makini akaenda mtoni, amevaa silaha zake, si ndio?
Amina. Amen.
Anachuchumaa, anafanyaje?
Amen.
Anachota maji, anaangalia, anaangalia.
Maji huku na huku huku.
Haleluya.
Amina.
Mwingine sasa anaweka silaha chini, alafu anafanyaje?
Analala.
Hivi utamwona adui akitoka huko?
Haumoni. Amina.
Wewe unaangalia kuna kunywa maji na mdomo, mambo akitokea. Haleluya.
Amen.
Unakunywa maji na mdomo, yaani unashtukia adui ameukanyaga.
Amekukanyaga. Amina.
Sasa silaha umeziweka wapi?
Pembeni.
Pembeni.
Amina.
Neno naliweka, neno naliweka pembeni.
Pembeni. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tembea na neno, tembea na neno.
Amina.
Ndani ya neno kuna imani, ndani ya neno kuna nguvu, ndani ya neno kuna uweza.
Yes. Ndio. Amina. Amina.
Ukaliacha neno utachukuliwa mateka, ukaliacha neno utafahamu chochote, ukiliacha neno utakuwa mtumwa,
Amen. Ndio. Amina. Amina. Amen. Yes.
utaamini kila roho.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Akasema Bwana Mungu wenu yuwajaribu. Angalia, anasema yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Nne inasema tembeni, tembeeni kwa kumfuata Bwana. Kama unamfuata Bwana unabaki kwenye neno lake, na ukibaki kwenye neno, basi hawa manabii wanaokuja, wanaozuka, hizo roho zinazozuka, wewe utazipima, wewe na wenyewe, na wewe pia utazijaribu kwamba ya zinatokana na Mungu wangu niliyemwamini, zinatokana na huyu Bwana Yesu ninayemwamini.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Sasa unazipima kwenye maandiko.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Maana wako ambao hawatembei na Bwana, wako ambao wanatembea na ile roho ya uasi, na ile roho chafu, na ile roho ya uongo, na ile roho ambayo ya kuwakosesha watu, watu wa Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Mnakumbuka neno la kwanza la Mungu pale bustani, waliambiwa wasile lile tunda, si ndio?
Amina.
Ule mti ambao wa ujuzi wa mema na
Mabaya.
wenye maarifa ya kujua mema na mabaya.
Amina.
Wakataza. Lakini ilikuja roho nyingine iliwaambia kwamba mtakapokula hakika mtakuwa kama Mungu, hamtakufa.
Amina.
Yeye anasema, Bwana anasema mtakufa hakika. Bwana anatangulia kusema kwamba mtakufa hakika.
Hakika.
Shetani anasema hakika hamta Umeona?
Kufa. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Si haya maneno si mnayaona? Si ndio?
Amina.
Kwa hiyo angalia yule Hawa alimsikiliza zaidi shetani aliyezuka, ile roho iliyozuka kuliko Bwana waliyekuwa naye siku zote.
Amina. Yes.
Na kuuliza wewe, unatafuta ishara, unatafuta wokovu?
Amina.
Wokovu ni kwa ajili ya maisha yako ya leo na maisha yako ya baadaye.
Amina. Amen.
Lakini wokovu, mnajua kuna wokovu za aina hizi
Mbili.
kama hujui.
Amina.
Kuna wokovu za aina hizi mbili.
Mbili.
Wewe utasema huyu mchungaji anatudanganya. Maana wokovu ni mmoja tu. Amen.
Amina.
Upo wokovu ambao wewe ni kwa ajili ya maisha haya ya hapa tu.
Amina.
Yaani kuna watu ambao ni watumishi wa Ibilisi
Amina.
watakuahidia kuwa wewe umeokoka, kumbe haujafanya.
Hujaokoka.
Biblia inasema wokovu wa wanadamu.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Ndiyo. Mstari wa 5, mstari wa 4 ambao kipengele kinachofuatia kinasema, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Amina.
Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri,
Amina. Amen.
akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee. Ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yao.
Amina.
Sasa leo huwezi kumuua kwa kumpiga na mawe.
Amina.
Leo unamuua huyo nabii kwa kumkataa,
Amen.
kwa kumkemea, kwa kumpinga.
Amina. Amen.
Walikuwa wanadanganya kwamba kuna mahali kwamba wanafufua watu waliokufa. Leo wanaendelea kufufua, na kweli walifufua?
Hapana. Hapana.
Na waulizeni, ni kweli walifufua?
Hapana.
Kama sikilizeni, kama ni kweli kwamba Mungu aliweka ndani ya huyo uwezo wa kufufua wanaokufa, si wangekuwa wanaendelea kufufua?
Amina.
Je, wanaendelea kufufua leo?
Hapana.
Walipotangaza dunia nzima mbunge fulani atafufuka, dunia nzima ilienda. Je, alifufuliwa?
Hakuna.
Wewe utagundua huyu ni nabii wa kweli?
Hapana, uongo.
Alizuka.
Amina.
Alizuka.
Amina.
Unajua alizuka?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Je, na leo si bado wanazuka?
Amen. Amina. Sana.
Unajua kwa nini? Wanakimbia hizo roho za kinabii kwa sababu watu wasioifahamu neno, wale mataifa, haleluya, wale wenye kutafuta ishara na ajabu,
Amina. Amina.
Amina.
Na ni wengi mno. Kwa ajili ya kuvuna nini?
Amen. Pesa.
Kwa ajili ya kuvuna nini?
Pesa.
Sio wale watu kuziokoa roho za Bwana Yesu apewe sifa.
Zo. Amina.
Halafu kesho wanaachwa. Kuna Kiswahili kinasema solemba.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hili neno linakufundisha ili wewe ujue. Walikuwepo wengi sana. Nikaanza kutajia toka Torati manabii uongo waliokuwa wanafanya mambo ya uongo. Ni wengi. Mnakumbuka Nabii Elia? Ngoja tumtazame Nabii Elia. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Elia aliangamiza manabii wangapi? 850. Sasa ngoja tusome. Anzia mstari wa 17. Nasoma mstari kidogo pale, mstari wa 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Ikawa Ahabu, huyu alikuwa ni mfalme wa Israeli, ambaye mke wake aliitwa Yezebeli, mwanamke yule mataifa wa Israeli.
Amina.
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, yaani Eliya, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali.
Amina.
Kwa hiyo mtu ambaye ameacha amri za Bwana, ameacha injili halali ya Kristo, ameacha mafundisho sahihi ya Kristo Yesu, ameacha imani sahihi ya Yesu Kristo, ameacha Mungu wa kweli aliyetufundisha Yesu Kristo, ameacha ubatizo wa kweli uliofundishwa Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Ukikaa kwa watu hao wanakutaabisha.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana nabii wa uongo haangalii ukweli wa Mungu. Nabii wa uongo anaangalia kutimiza azima yake ili apate anachokitafuta. Ndivyo walivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawana mafundisho yenye uzima. Wana mafundisho ya kukutapeli wewe, ni ya kutabiria na kutabiria, jitabirie, jitabirie.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hakuna mafanikio kama hujakaa sawa sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akasema sio mimi natabisha Israeli, ni wewe na nyumba ya baba yako, sababu mmefuata Mabaali.
Amina.
Mabaali ni miungu. Amen. Haya, mimi na sote kidogo.
Amina.
Angalia mstari wa 22. Angalia mstari wa 21 mpaka mstari wa 22. Panasema, naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Umeona?
Amina.
Kwa hiyo mtu ambaye moyo wake haushikamani na Bwana ni mtu wa kusita sita katika njia zake, katika mawazo yake, ni mtu wa kusita sita.
Kusita sita.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hadumu. Maana yeye anatafuta nini? Ishara, anatafuta miujiza, anatafuta maajabu. Akisikia kwenye redio huko, kesho kutwa anazuka mwingine.
Amina.
Haleluya. Na bahati nzuri sasa hivi wanajiwekea matelevisheni kila mahali.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mara televisheni ya Ebeneza imezuka juzi juzi, unasikia inatangaza, utaenda huko.
Amina.
Kesho kutwa unasikia televisheni ya Seguyo huko,
Amina.
wanaita matembele ya pili inatangaza, unaenda huko. Maana sikia televisheni ya Mbezi kwa Gamanywa, unaenda huko. Maana sikia televisheni ya kwa Mwingira, mara umeenda huko. Sasa wewe utatangatanga kwenye matelevisheni mpaka lini?
Amina. Mpaka lini? Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila siku anazuka. Mtapuliziwa lungu.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema ile Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 22 inasema, 21 kipengele kinachosema hivi: Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu wakamjibu, na hao watu wana majibu. Oh, ukikutana nao wana majibu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakamjibu Eliya. Biblia inasema wakamjibu, ndipo wakamjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu, unaona, nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watotolee ng'ombe wawili wao, na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisoma huko mbele utakuta palikuwa na manabii wa Baali na manabii wa Ashera. Wa Ashera, manabii wa Baali walikuwa wanasimamiwa na Ahabu mwanaume.
Amina.
Baali ni sanamu la Mungu wa kiume, Ashera ni sanamu la Mungu wa kike.
Amen. Mungu wa Amina.
Kwa hiyo wale manabii 400 walikuwa wa Yezebeli.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo jumla kwa manabii wangapi?
Amen.
850. 850 wote wakaletwa mbele ya nabii wa kweli huyu Eliya.
Bwana. Amina.
Amen.
Amen.
Nani waliomuua mwenzie? Nani waliomuua mwenzie? Ni wale 800 ndio walimuua Eliya.
Hapana.
Bali watu 850 manabii sio manabii 800 waliuawa na nani?
Amina. 50.
Nabii wa nani?
Na ile kwa Bwana.
Sikiliza nikwambie hivi, usibabaishwe na hayo, usibabaishwe.
Amen.
Kwa ipo siku utawaua hao, ipo siku utawapiga hao, ipo siku utawaangamiza hao, ipo siku utasema hakika wewe ndio una Mungu wa kweli.
Amina. Yes. Ndio. Amina. Amen.
Usibabaike.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Sisi tuna Mungu wa kweli.
Amen.
Sisi ndio tuko kwa Eliya, lakini wengi wapo kwa Mabaali, wengi wapo kwa Mayezebeli.
Yes. Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amina.
Katika Israeli kulikuwa hakuna mwanamke aliyesimama kwenye madhabahu, lakini leo wanasimama kwenye madhabahu, wanaitwa mitume, wanaitwa wachungaji, wanaitwa.
Amina. Yes. Kweli. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye amevaa suruali kama mwanamke, kama mchungaji John alivyovaa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku tawaua. Haleluya.
Amina.
Imani yetu ipo siku itawameza. Mafundisho yetu ipo siku yatawameza.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama mnaamini, kumbukeni Musa alipoenda kwa Farao.
Amen.
Farao akaleta waganga, akaleta na yeye manabii wake, akaleta na yeye watumishi wake, akawaleta, lakini nyoka wa Musa akawameza waganga wao, akawameza.
Amen. Amina. Ndio. Yes. Amina. Amina. Yes.
Haleluya! Ipo siku utawameza, lakini sio siku, hata leo utawameza.
Amen. Amina. Amina.
Kama wewe unasimama kwenye neno, unasimama kwenye maombi, unasimama vizuri, utawameza.
Amina. Yes. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Hautakiwi wewe umezwe na wao, haitakiwi wao wakumeze wewe, wewe ndio wameze.
Nitawameza. Yes. Amina.
Haitaki wao wameze ibada yako, haitaki wao wameze imani yako.
Amen.
Meza imani vyao, meza ibada zao, meza mafundisho yao, meza.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amina.
Hapana kuogopa, tuliye naye sisi ni mkuu kuliko walio nao wao.
Amina. Yes. Ndio.
Acha mambo ya televisheni, acha mambo yanayotangaza huko, kaa kwenye neno,
Amina. Amina. Sema. Amina.
kaa kwenye neno.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Hatutafuti manabii, tunamtafuta Bwana, tunamtafuta Yesu, tunatafuta kweli, tunatafuta wokovu.
Amina. Yes. Ndio. Amina.
Haleluya!
Amen.
Utasita sita katika mawazo mawili, utasita sita katika njia mbili.
Ndio. Amina. Ndio. Yes.
Hata lini?
Amina. Mpaka lini?
Mpaka lini unakuwa mtu wa kusita sita?
Amina. Amina.
Unaamini kwamba hii imani sio ya kweli? Haleluya, haleluya, haleluya!
Amina. Amen. Amina.
Hii imani haijazuka, haijazuka, hii ya kwao imezuka.
Amina. Ndio. Amen.
Haleluya! Tuna ushahidi kwenye maandiko, lakini wao hawana ushahidi.
Amina. Ndio. Amina.
Watakutungia tungia kwa ujanja, kwa werevu, kwa sababu unatafuta ishara, watakupata.
Yes. Amina. Amina.
Haleluya, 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 haleluya!
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ndiyo,
Amina.
Eliya akawachinja wote wote. Alafu Yezebeli, unajua alikuja kuwaona nani? Na mtu anaitwa Yehu, nabii Yehu alikuja kumuua Yezebeli.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Wasikuue wewe, waue wao.
Amen.
Amen.
Amina.
Wasipokubali leo, si Eliya hawakumkubali, si ndio?
Amina.
Mpaka Eliya akaogopa akakimbia, Bwana akamrejesha.
Amen.
Amen, amen.
Amina. Amen.
Kwa Eliya walichinjwa wote.
Amina.
Tutawachinja, tutawachinja, tunawachinja kwa njia ya neno, tunawachinja kwa njia ya neno, tunawachinja kwa njia ya imani.
Amen. Ndio. Amina. Ndio. Yes.
Hatuwachinji kwa kisu, hatuwachinji kwa panga, tunawachinja kwa neno.
Amina. Yes. Ndio.
Haleluya! Wakileta neno na wewe toa neno, wakileta imani na wewe wapa imani, wakitoa ibada na wewe toa ibada, wakileta maombi na wewe toa maombi, wakiwa wanafunga na wewe funga.
Amen. Neno. Yes. Ndio. Amina. Ibada. Amina. Amina. Ndio. Funga.
Kama unataja Mungu na wewe taja Mungu wako.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Tatizo ni wavivu wa kuomba, tatizo ni wavivu wa kumtafuta Bwana.
Amina. Ndio.
Hamna bidii, hamna bidii, hamna bidii, hamna juhudi, hamna bidii.
Sema. Amina.
Mchana kutwa hamsomi neno.
Amen. Kweli.
Haleluya! Kazi kufuatilia hizo TV, hizo televisheni, hizo televisheni ni mpango wa shetani kuwapoteza wenye haki, kuwapoteza wateule, kuwapoteza.
Amen. Ndio. Yes. Amina. Amina. Ndio. Amina. Sema. Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Msitishwe.
Amina.
Biblia mbona inasema waraka wa Yakobo 5:13, mtu wa kwenu akipatikana na mabaya na Aombe akiwa na moyo kuchangamka na aimbe zaburi.
Amina. Amina. Yes.
Haijasema kawatafute watu wakuombee, bali ya kwamba kwa sababu wewe una neno, wewe umefundishwa kwamba mabaya yapo, mabaya yapo, yatatokea, lakini yakitokea ukiwa una moyo wa kuchangamka, omba, omba, funga.
Yeah. Amina. Amen. Amina.
Lakini watu hamfungi, hamfungi.
Amina. Sema.
Haleluya, hawafungi, mfungi.
Amen. Kweli. Amina.
Ibada yenyewe unakuja kwa kusuasua.
Amina.
Utamshindaje shetani?
Amen.
Utamshindaje shetani? Mabaya yakija utasimamaje?
Amen.
Mabaya yakija yatakutoa knockout, kwa sababu una ibada nyororo, hauna ibada ya nguvu.
Amina. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amina.
Hapa kanisani ukija hata kuomba uone, unaangalia kuwasikiliza wanaoomba wenza, wewe na wewe omba.
Nalala. Amen.
Haleluya! Kila mmoja aombe.
Amina. Ndio.
Tazama wenzako, na wewe unayetazama, kazana kutoa maombi, kazana kutoa maombi, kazana kutoa maombi, kazana kutoa maombi.
Yes. Amina. Ndio. Amina. Kazana.
Acha ng'ae ng'ae, wewe toa maombi, wewe toa maombi, eleza shida zako, eleza shida zako, mwambie Bwana.
Yes. Ndio. Ndio. Amina. Amen. Ndio. Yes.
Usione haya, mwache na haya yake yeye.
Amina. Amen.
Haleluya! Haujaja hapa, hatujaja kuambukizana aibu.
Amen. Amina.
Tumekuja kupeana ujasiri, tumekuja kupeana ujasiri, tuwe mashujaa wa imani.
Amina. Ndio. Amina.
Haleluya!
Amina.
We, Ahabu anasema amemwona Eliya inatokea, anasema wewe ndio mtaabishaji. Eliya mmoja anakwambia wewe sio mimi, wewe ndio umeziacha amri za Bwana na nyumba ya baba yako, mmegeukia Mabaali.
Yes. Ndio. Amina. Amen.
Sasa leo mtanitambua.
Amina.
Haleluya! Nimekuja.
Amina.
Eliya akwambia nimekuja. Leo ndio mtanitambua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza. Biblia inasema mtu akipatikana na mabaya na afanyaje?
Aombe.
Afanyaje?
Aombe.
Aombe kwa imani.
Amina.
Aombe kwa imani.
Amina.
Asiwe na shaka.
Amen.
Aliye na shaka atapata kitu kwa Bwana.
Ndio. Amina.
Haleluya. Omba kwa imani ukiwa na uhakika.
Amen. Ndio. Amina.
Imani kuwa na uhakika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe mwenyewe una nafasi ya kufanya Bwana asikilize maombi yako, akujibu.
Ndio. Amina. Amen.
Una moyo kuchangamka, omba, funga, funga, mwambie Bwana hili jambo kuanzia leo sitakula, kuanzia leo sitalala kitandani.
Amina. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya,
Amina. Ndio.
mpaka nione muujiza wangu.
Amina.
Sitakula chakula, sitalala kitandani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama una mke, weka mke nje. Kaa siku 3 4 bila kulala na mke wako.
Amina. Ndio.
Omba, lala Bwana, muulize Bwana.
Amina. Yes. Amen. Amani. Amina.
Wana wa Israeli katika Kutoka sura ya 19, Bwana alimwambia Musa, hawa watu wanataka kuonana na mimi.
Amina. Ndio.
Ndio, sasa weka alama kwenye mlima, lakini teremka ukawatakase watu hawa siku 3, wakafue nguo zao, na asiwepo mwanaume atakaye kulala na mwanamke.
Yes. Amen. Kutana. Amina.
Wakae kwenye maombi, wakae kwenye mfungo.
Amen. Amina.
Lakini wewe hutaki, unataka kila siku ni kubwia kubwia kubwia.
Ndio.
Ndio maana hawatakupata.
Amina. Amina.
Mkristo lazima uwe na maombi.
Amina.
Umeokoka ndio, lakini kanuni ya huku ni kuomba, kufanya ibada, kufunga, kufanya neno, kusoma neno, kuwa karibu na mtumishi wa Mungu, kwenda kumuuliza habari.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Amina. Amen. Weza. Yes.
Wewe mwaka unapita, hakuna siku umeenda kwa mchungaji kuuliza habari, kutaka akusaidie hii au lile.
Amina. Ndio.
Wewe kazi na wewe, shule na wewe, biashara na wewe, Wahindi, Wachina, Wazungu, Waarabu.
Amina. Ni kweli. Ndio. Nazidi.
Haleluya.
Amina.
Alafu ndio Mungu ataonekana.
Hapana, yaonekana.
Kwa nini wasikuzukie?
Kweli.
Kwa nini wasikuzukie?
Amina.
Kwa nini wasizuke kwako hao?
Watazuka.
Watakuzukia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hapa si kila mmoja ameamini.
Amina.
Si kila mmoja ameamini.
Amen.
Imani yangu si ndio na wewe unayo.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Biblia inasema akiwa na moyo mcha Mungu anafanya aombe.
Amina. Amina.
Hata kila baya, kila baya, kila baya, kila baya, kila baya mguu na njia, kila baya.
Yes. Wow. Kabisa.
Hata wewe sehemu ya kumwamini Yesu iko wapi?
Hakuna.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Badilika leo. Badilika leo.
Amen. Amina.
Badilika leo.
Badilika.
Badilika leo.
Badilika.
Badilika leo.
Amen.
Badilika we.
Yes, badilika.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nikwambie hivi, ukianza kuchukua hatua utaona matokeo. Lakini ukibaki hali ya kusita sita utamaliza na bahati nzuri wanazuka kila leo.
Amen. Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwishowe utapokea roho za kichawi.
Amina.
Mwishowe utakuwa mpinga imani.
Amina.
Mwishowe utasema Mungu hayupo.
Amina.
Mwishowe utasema, kuna mzee mmoja akasema walokole wote ni waongo tu. Maana aliyotumainiwa sivyo, kadanganywa mpaka maendeleo yote yameisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Mimi sitakudanganya, maana sikupokea roho ya uongo. Mimi nakufundisha ukweli.
Ukweli
Sikiliza, yawe maisha yako. Hiyo imani umbike ndani yako, yawe maisha ya John.
yangu.
Ipo siku moja atalala.
Amina.
Amen.
Amen.
Si Yesu silifika mwisho aliondoka, si wakabaki mitume?
Amina. Amina.
Haleluya.
Ndio.
Walilegelega mitume, walilegelega.
Hapana. Walisimama.
Je, hawajalala? Je, kanisa liliacha lilegelega?
Hapana.
Si ndio? Si ndio mpaka leo tumekuta imani.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe simama ili na wengine nyuma waje kusikia, alikuwa mshirika fulani bwana, alikuwa muumini fulani, alikuwa mchungaji John bwana, watu walidumu kwa mchungaji John bwana, watu fulani anaomba fulani bwana, anafunga fulani fulani bwana, ni mwaminifu fulani bwana.
Amen. Amen. Amina. Yes.
Sasa wewe, haleluya, wewe unataka kila kitu afanye John,
Ndio. Amina. Amina.
haiwezekani.
Amina.
Haleluya, haiwezekani.
Ndio. Amen.
Kuokoka ni pamoja na kuomba.
Amina.
Kuokoka ni pamoja na kuhudhuria ibada.
Amina.
Kuokoka pamoja na kusoma neno.
Amen.
Kuokoka ni pamoja na kusikiliza mafundisho.
Amina.
Kuokoka ni pamoja na kuwasikiliza watumishi wake na kuwatii.
Ndio. Amen.
Kama unitii mimi, kama unisikilize mimi, empty.
Niokoka. Amina.
Hakuna kitu kwako.
Amina.
Huwezi kuwa na ibada usiomtii mchungaji wako, usipomsikiliza mtumishi wako.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikuokolewa nikuhubirie wewe uwe mjinga.
Ndio.
Niliaminiwa na Yesu kuwa mchungaji ili wewe upate kuja kuwa mwenye akili, mwenye uelewa, mwenye ufahamu, uje kuwafundisha na wengine, uje kuwategemeza na wengine.
Amina. Amina. Yes. Ndio. Amina.
Ndio maana Elia alipokimbia, Bwana akamwambia, wewe unaenda wapi?
Amen. Amina.
Kwa nini unakimbia? Unawakimbia waongo wale?
Amina.
Hauko peke yako wewe. Kuna watu 7,000 wamejificha huko.
Ndio.
Nenda, nitawatoa kwenye mapango, wataambatana na wewe, wataungana na wewe.
Amen. Amina. Ndio. Oh.
Sikiliza, hata sisi, hata mimi, hatuko peke yetu, siko peke yangu, tuko wengi.
Ndio. Amen. Yes.
Haleluya, haleluya, tuko.
Ndio. Amina. Wengi.
Wanaposema kanisa liko moja, haliko moja.
Hapana.
Juzi mliona Morogoro, amekuja hapa, wako Moshi, wako Kigoma, wako Tabora, wako Bukoba, wapo.
Yes. Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Acha wao wawe wengi kama utitiri, siku moja watachinjwa.
Amina. Wote.
Tutawachinja, tutawachinja, tutawakanyaga chini ya miguu yetu.
Wote. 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 Amina.
Uongo unaishi?
Hauishi.
Uongo ni wa milele?
Hapana.
Hapana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kaa kanisani kama muombaji, tafuta karama za rohoni.
Amina. Ndio.
Wakiomba wewe uombi.
Amina.
Wakifunga wewe ufungi.
Fungi.
Wakija kwenye mkesha wewe ukeshi.
Amina.
Utataka ndio Mungu aonekane kwako? Unajua Mungu wako atakuwa television.
Amina.
Kama mlivyo ndio. Ibadani ya mji mnaangalia televisheni za asubuhi.
Amina.
Anayesema Mungu amempa ametengeneza pango huko, alafu anajificha kule, alafu anaongea kule kwa speaker, nasema Roho wa Mungu anaongea na wewe.
Amina.
Kanisa linatengeneza pango. Pango la kanisa ni moyo wako.
Amina.
Mpe Bwana moyo wako.
Moyo wangu. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata Bwana Yesu alisema mengine haiwezekani ila kwa kufunga na unaona, kama unaona haiwezekani funga.
Kuomba. Amina. Ndio.
Omba.
Amina.
Eti wewe umefunga eti siku 3 umefunga, siku 2 umefunga, lakini barabara na wewe. Eti umefunga, barabara na wewe, biashara na wewe.
Amina.
Eti kufunga ni kukaa kumtafuta Bwana.
Amina. Yes.
Sio kufunga na bishara wateja kama hutaki kununua nenda zako. Halafu ndio unasema umefunga wewe.
Amina. Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu mbona uchangamki? Ah, nimefunga leo. Nani alikwambia mtangazie mtu kufunga kwako?
Amina. Sema.
Unakuwa kama wewe kila dakika mate yanatoka hivi. Sasa mtu akifunga mate ndio chakula chake. Hata ukitema mate si utaishiwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kufunga ni kujitenga, kukaa pembezoni, kukaa yatima kwa ajili ya Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku nyingine unaacha, acha na mke unaacha, unaacha na mume.
Amina.
Mume akija unamleta kwenye andiko lile la Korinto kwanza 7.
Ndio.
Amen.
Amina.
Maana kule andiko anasema Bwana alisema msinyimane.
Amina.
Lakini kule chini anasema kwamba hivi, mjitenge kwa muda, si ndio? Sasa pale anazungumza habari ya kuomba na kufunga.
Amina. Amen. Amina.
Sio kila wakati njoo huku. Njoo, njoo huku wapi na Bwana yuko wapi? Kila wakati njoo huku.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Vijana ndio mna nguvu.
Amina.
Lakini vijana sioni maombi yenu.
Amina.
Sioni kabisa maombi hapa.
Amen.
Wakati mko mnakimbia na kutafuta visoda kule. Ninyi hizo soda hizo zijo ziwapalie.
Amina. Tuambie tukone.
Hamkai, hamtulii. Vijana ndio nguzo.
Amina.
Hata taifa nguzo, nguvu kazi ni vijana.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Haleluya.
Oh.
Vijana ndio muwe na bidii ya kusoma, muwe na bidii. Lakini ukimsomesha kijana hapa, hubiri neno ndio
Amina.
Hamkwenda shule. Form 4.
Amina.
Hapana.
Amen.
Lazima tuchange.
Amina.
Sema nataka mabadiliko.
Nataka mabadiliko.
Bwana unibadilishe.
Bwana unibadilishe.
Sitaki kuwa kama nilivyo.
Sitaki kuwa kama nilivyo.
Nataka kuwa mtu mwingine.
Nataka kuwa mtu mwingine.
Kuanzia leo nataka niwe wa tofauti.
Kuanzia leo nataka niwe tofauti.
Haleluya.
Amen.
Kama unasoma, soma kama kiriki. Hata watu waseme, huyu jamaa kasoma kweli.
Amina. Amen.
Hata wewe umeokoka upo kanisani. Unajua nilisema onyesha Biblia. Hata wewe upo kanisani huna Biblia. Hata kama huna Biblia, nguvu yako, ushindi wako, tegemeo lako kama huna Biblia ni kitu gani? Halafu ni wengine ni wa muda mrefu. Kazi yote ni kula nyama, biskuti, chips, maziwa, mishikaki, lakini hakumbuki Biblia.
Amina. Amen.
Hakumbuki. Na wengine kwenye mishahara hapa, 200 tu. Anateremsha pole pole ili asilie.
Sema amina.
Lakini akitoka masoda huko nje.
Amina.
Mabaya yakija yatakumeza.
Amina. Ndiyo kabisa.
Haleluya. Mimi sikuwa hivyo.
Amen. Amina.
Sikuwa hivyo. Haleluya.
Amina.
Sikuwa hivyo.
Amen.
Mwambie usiwe hivyo.
Usiwe hivyo.
Geuza mwelekeo.
Geuza mwelekeo.
Uwe na nguvu.
Uwe na nguvu.
Wewe unafikiri nguvu inakuletea nani? Wewe unafikiri nguvu inakuletea nini?
Hapana.
Na mimi nazitafuta kivyangu.
Amina.
Nguvu najiletea mwenyewe.
Amina.
Mwenyewe.
Yes.
Bidii yako, juhudi yako, kiu yako, haja yako, nia yako, kusudi lako, dhamira yako, unachotaka utapewa.
Yes. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Omba utapewa.
Yes.
Omba utapewa. Omba utapewa.
Amen.
Omba utapewa.
Amina. Amina.
Omba utapewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Eleza mambo yako na utapewa haki yako. Eleza mambo yako nawe utapewa. Eleza utapewa. Eleza mambo yako utapewa.
Amina. Amen.
Wewe uelezi.
Ndio.
Unatazama televisheni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokea?
Amina.
Unapokea?
Amina.
Unapokea?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kila mmoja awe na nguvu, azitafute. Kumwambia mtu njoo uimbe hapo, anaogopa.
Amina.
Mwambie mtu hapo, fundisha neno, anaogopa. Simama basi soma, anaogopa. Mimi nikwambie ukweli, nilipookoka kanisani nilikuwa jogoo wa shamba wiki mbili tu.
Amina.
Nilikuwa jogoo wa shamba ndani ya kanisa wiki mbili tu.
Mbili.
Mchungaji akisema, mhubiri akisema kule mbele, fungua kitabu fulani, mahali fulani soma, mimi nimeshasimama. Niliwatangulia wanagoegoe, ana kitabu cha Mathayo anapekua kwenye Torati.
Amina.
Ndio maana sasa wakafika mahali hawatengeneza Biblia, wakaweka na hivi, mmeviona vijumba vyumba hivi, yaani ukitafuta kutokana na herufi ya kitabu kilipo ndio unapekua hapa.
Upate.
Lakini mtu mwenye kusoma Biblia hii hapa, anayesoma Biblia akisema tafuta kitabu cha Mathayo, hachunguzi hivi vialama, anajua kitabu cha Mathayo katika Biblia itakuwa eneo gani.
Amina. Amina.
Basi akiweka anakadiria tu itakuwa
Naam.
hapa.
Amina.
Anakuta Marko, anarudi nyuma anapata Mathayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Lakini fungua Ufunuo, anajua kabisa iko mwisho kule. Alikotafuta kitabu cha Mwanzo, alafu ndio unaenda eti ndio unaenda kumshuhudia mtu sasa,
Amina.
ndio umebeba Biblia.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Fungua Biblia, naona ile andiko, yaani unataja andiko la Mathayo, sura unayoitaja, kumbe hata kwenye Mathayo hiyo sura haipo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Halafu yule unayemshuhudia umekaa naye hapo. Hiyo andiko lipo kitabu cha Korinto. Unakuta nafanya hivi.
Haoni.
Sijui liko wapi, nimesahau.
Sasa wanaozuka kwa nini wasikukamata? Kwa nini wasikunasa?
Tanaswa.
Katika hila yao, kwa nini wasikunasa?
Watakunasa.
Watakunasa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana shetani alienda kwa Hawa kwenda kwa Adamu. Adamu asingemdanganya.
Amina.
Na Adamu alidanganyika na mke.
Amina.
Na wanawake nao ni waongo.
Amen.
Wadanganyifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kweli utanidanganya mimi, utamdanganya mwenzako, lakini Roho wa Kristo huwezi kumdanganya.
Amina.
Hadanganyiki.
Amen.
Yeye ni kweli.
Amina.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Korinto wa kwanza 14. Tusome wapendwa. Korinto wa kwanza 14. Korinto wa kwanza 14
Amina.
mstari wa 20. Inasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu. Umeona?
Amina.
Mkiwa watoto katika akili zenu, mtachukuliwa na kila upepo wa elimu.
Amen.
Utatupwa huku, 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 huku. Lakini nakwambia ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima.
Amina. Watu wazima.
21. Imeandikwa katika Torati, nitasema na watu hawa kwa watu wa lugha nyingine, ambayo ndio sisi wa mataifa, na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia. Kwa sababu Bwana yeye alisema atawageukia mataifa na kuwaokoa, na baadhi yao atawafanya kuwa makuhani.
Amina.
Kama mimi leo mataifa nimeokolewa na nimekuwa mchungaji.
Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halafu Biblia inakwambia, na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana. 22. Basi hizi lugha ni ishara, si kwa waaminio, bali kwa wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio.
Waaminio.
Umeona? Ndio maana shetani ameleta ishara, Bwana Yesu apewe sifa, kwa wasio,
Amina. Amen. Amina. Amini.
ili waamini kama Mungu anasema, Mungu anatenda.
Hivi. Hivi.
Amen.
Amina.
Lakini kwa watu ambao wafundishwao, wanaofundishwa, ni vizuri kumsikiliza anayehutubu.
Amina. Amina. Amen.
Sawa?
Amina.
Sawa?
Amen.
Ndio maana shetani kule hasimami, na ndio maana wale watu waliobezi kwenye ishara hawana mafundisho yenye uzima.
Amina.
Wana hadithi na mashuhuda, na mashuhuda mengine ya uongo, mashuhuda mengine wanawatengeneza watu special. Kuna nikwambie, ukikaa kwenye neno vizuri utawapata waongo.
Amina.
Mtu mmoja alienda kumhubiria mahali, akasema, mimi hii imani naijua, hakuna mtu aliyenihubiria bali ni Yesu mwenyewe. Hivi Yesu anahubiri leo Injili? Na kama ni Yesu mwenyewe amekuhubiria, kwa hiyo ulibatizwaje?
Amina.
Nani aliyekubatiza? Mimi hakuna aliyebatiza. Sasa kama hakuna aliyekubatiza, wewe ni mwongo.
Amina.
Kwa sababu lazima pawe na mtu akufanyaje?
Au kubatiza.
Huyu aliyekuhubiria ndio anayekufanyaje? Ndio anayekubatiza.
Kubatiza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tukamleta kwenye maandiko, tukamkamata. Anang'ang'ana tu, mwongo.
Amen.
Shetani anaifanya watu wake kama wameokoka, sawa?
Amen.
Lengo wasiokoke.
Amina.
Kuna mhubiri mmoja hapa anajulikana ni mkubwa sana Tanzania, wale wenye KK tatu,
Amen. Amina.
kusoma, kuhesabu na kuandika, mnajua wenyewe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye mwenyewe hajaokoka, hajaamini kubatizwa kwa jina la Yesu, hajaenda kwenye maji mengi, halafu anajiita mwalimu wa mataifa. Ni mwalimu wasioamini, ni mwalimu wasiojua, ni mwalimu wa watoto wachanga, sio mwalimu wa watu wazima.
Amina. Amen. Amina.
Watu wazima wale waliopata ufunuo wa Roho wa Kristo.
Amen.
Waliopata ufunuo wa Roho wa Kristo wanasema wewe ni mwongo.
Amen.
Hatuombi mtu umaarufu au heshima ya ukubwa eti kwa sababu yeye ana jina kubwa, kasoma sana, ana cheo, ni tajiri.
Amina.
Tunampa mtu heshima jinsi alivyokaa vizuri katika Bwana.
Amina.
Ana imani ya Yesu,
Yes.
anafundisha ukweli.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Hata Paulo mwenyewe alipookolewa na Yesu, amen, lakini bado alienda Yerusalemu kuwauliza wale mitume wakuu wa Yesu kama ni kweli ninachohubiri na ninachokufundisha kiko sawa sawa.
Amina. Amina.
Wakakaa naye, wakampima, wakamfuatilia kwenye mahubiri, wakasema ndugu, upo sawa sawa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Yaani mimi mtu wa Mungu moja, mimi nayeamini Yesu ndiye Mungu, mimi nayekiri ubatizo kwa jina la Yesu, mimi nayeamini hakuna Mungu wawili wala watatu, halafu nifundishwe na mtu wa utatu,
Yes. Amina. Amen. Amina. No.
halafu nasema ni mtumishi wa Mungu? Hapana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Sikilizeni, someni Biblia nyinyi. Apolo yule mhubiri, Matendo 18, Apolo mstari wa 24.
Amina.
Someni pale, someni pale.
Amen.
Apolo, Matendo 18 mstari wa 24. Matendo 18. Tumeiona? Aya, aliyepata asome mstari wa 24. Wote mnaogopa kusoma kutokana na lile la Jumapili. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kila mmoja sasa nyumbani mfanye homework.
Mstari wa 24.
24. Matendo 18 mstari wa 24.
Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa
Iskanderia.
Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo, mstari wa 25, mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu.
25. Unaona hapo? Umeona hapo? Sasa angalia pale juu panasema hivi. Sikiliza. Alikuwa akijua ubatizo wa Yohana tu. Yohana alikuwa hahubiri habari za wokovu. Kwa Yohana watu walikuwa waokoki. Kwa Yohana kulikuwa hakuna Ukristo. Yohana alikuwa ni mwandaaji wa kuwaandaa watu watubu waje wamwamini nani? Yesu. Lakini huyu Apolo ndo alikuwa na imani na mafundisho yale kwa Yohana.
Amen.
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 Amina.
Na yeye Biblia inasema na yeye alikuwa ni mtu wa elimu, yaani msomi. Haleluya.
Amina.
Akafika Efeso, naye alikuwa hodari. Sikiliza, naye alikuwa hodari. Naye alikuwa hodari katika maandiko. Kuna watu hodari wa maandiko lakini wapo kule kule. Amen. Amen.
Amina.
Sasa kama wao ni hodari katika maandiko, wakija kwako agwae. Ni hodari kule, sio kwako. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kule kwa Yohana alikuwa hodari.
Amina.
Kwa njia ya mafundisho ya Yohana alikuwa hodari kwenye RC. Alikuwa hodari kwenye nini kule? Alikuwa hodari kwenye KK3 kule. Alikuwa hodari kwenye GRC.
Amina.
Alikuwa hodari kwenye nini sijui miracle nini.
Amen. Amina.
Alikuwa hodari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Awe hodari huko. Awe hodari Efata, akija kwako anywe.
Amen.
Amen.
Amina.
Alikuwa hodari katika maandiko. Biblia inasema mtu huyu alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, yani alikuwa anatamani kuhubiri. Haleluya.
Amina.
Hapo nyuma kuna watu siwaoni hapo. Ninyi mlioko nje huko. Hicho kiti cha Maria Mary hapo nyuma kuna mtu hapo? Wako wapi hapo? Eh? Halo. Njoeni hapa. Njoo. Wewe ndio nani? Njoo wewe.